Sayyidina Muhammad adada ma fi ilmi llahi salatan daimatan bidawami mulki llah. Tunasoma ukurasa wa 51, Almajlisu thalith ashara fi fadilati lwalidaini, na mstari tunaosoma ni wa mwisho kabisa chini. Yuqalu lilwalidi ala alwalad asharatu huquqin, panasemwa kuwa kwa mzazi juu ya mtoto wake pana haki 10. Haki 10 hizi ni za mzazi kwa mtoto wake. Moja, ataamu inihtaja, moja ni chakula pindi kama atahitaji chakula. Kwa maana ya mzazi ni haki yake kupewa chakula ikiwa anahitaji. Walkhidmatu inihtaja, na kuhudumiwa kama atahitaji pia kuhudumiwa. Kuna mwingine labda ana ulemavu, kama si ulemavu labda anaumwa na anahitaji huduma, basi ni haki yake mzazi apewe huduma hizo na mtoto wake. Walijabatu in daa, na kuitikiwa kama ataita. Pale anapoita fulani na ukasikia, basi unachotakiwa ni kujibu wito wa mzazi. Walitaatu in amara ghaira ma'siyatin, na pia kutii pindi kama ataamrisha mzazi kisichokuwa maasi. Kama alichoamrisha mzazi si maasi, unatakiwa utii jambo hilo. Watakalumu ma'ahu billini duna alghilzati, na kuzungumza pamoja naye kwa lugha laini isiyokuwa nzito. Vijana wa sasa anagombana na mzazi wake kama anagombana na rafiki yake, akipandisha sauti mzee na yeye anapandisha zaidi, ili mradi anataka amshinde mzazi wake kwa hoja, amshinde kwa maneno hivyo. Wa in ihtaja ila alkiswati kasahu in qadara alaiha, na pindi mzazi akihitaji mavazi, kasahu, basi yule mtoto amvishe mzazi wake, in qadara alaiha, kama ataweza juu ya kumvalisha mzazi. Kumvalisha huku sio kumchukulia nguo ukamfunga kitenge au ukamchukulia nguo ukamvisha sidiria. Kumvisha maana ni kumpatia nguo pale anapohitaji nguo. Naam. Walmashyu khalfahu, na kutembea nyuma yake. Kama mnaongozana mzazi na mtoto, basi mzazi ndio atembee mbele, mtoto awe nyuma. Walirda lahu bima radhiya li nafsihi, na kumridhisha mzazi kwa kile ambacho yeye pia kitamridhia. Kumridhisha mzazi kile ambacho na yeye kitamridhia. Walikrah lahu bima yakrahu li nafsi, na kuchukia kwa ajili ya mzazi wake kwa kitu ambacho hata yeye kitu hicho angekichukia. Kama unaona labda mzazi anakerwa au mzazi anatukanwa, kero zile ungekerwa wewe pia naye usingefurahi, au matusi yale ungetukanwa wewe usingefurahi, dharau ile ungedharauliwa wewe usingefurahi. Basi wewe unachotakiwa hapa ni kufanya bidii na hima kubwa sana kuikana ile dharau inayotolewa kwa mzazi wako. Waduau lahu bilmaghfirati, Kullama daa li nafsihi, na kuomba dua kumwombea mzazi maghfira kila anapojiombea mwenyewe nafsi yake. Kwa maana kila unapopata nafasi ya wewe kujiombea nafsi yako kwa Mungu, basi usimsahau na mzazi wako kwenye dua. Hii ni kazi ya kila siku. Rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Tanbihul Ghafilina ndio ametoka maneno hayo. Naam. Bado ni ndugu tena, wale ni mama, kwa sababu dada yake mama ni mama, eh? Dada yake mama ni mama, kaka yake baba ni baba, wala sio baba mdogo. Aa, ni baba. Ukisema baba mdogo unamshusha hadhi. Hakuna baba mdogo. Kama angelikuwa mdogo asingeitwa baba. Sawa. Sasa ikiwa baba anakuzuia kwamba usiende kule kwa mama zako, usiende, sitaki kusikia kabisa habari hiyo. Inawezekana yeye na wao wale wameudhiana maudhi yao, sasa si shemeji zake wale, inawezekana wale walimkera jambo, adhabu yao anakuzuia wewe usiende. Lakini hili jambo ni silatu rahim hiyo, unajua eh? Hapa kuna undugu na unavunjwa, undugu unakatwa, na mkataji ni huyu baba. Tumesema hapa, pindi mzazi atakuamrisha jambo na jambo lenyewe likiwa ni maasi, ufanye nini? Usimtii kwenye maasi. Basi unazungumza naye tu vizuri, baba wale lakini ni mama zangu. Sasa mimi nisipowasiliana nao, we huone kwamba mimi nitakosa radhi ya mama zangu? Yaani nitakosa radhi ya mamangu mzazi kabisa, kwa sababu wale ni ndugu zake. Sasa unazungumza naye vizuri, mzee naye anaweza kawa matata, akwambia hunisikii, sio ushakuwa na wewe eh? Haya, kama umekuwa nenda na mambo yako. Sasa haya matisho yanaweza yakatokea, lakini hayatakudhuru chochote, kwa sababu mzee ameamrisha nini? Maasi. Lakini wakati unazungumza naye uzungumze naye qaulan layyinan, maneno laini, duna ghilzatin, yasiwe magumu magumu yenye ukakasi. Naam. Anil faqihi annahu qal, maneno yametoka kwake faqih amesema, suila anil walidaini idha mata sakhitaini ala alwalad hal yumkinu an yurdiyahuma ba'da wafatihima. Swali kubwa sana hili, swali zuri kabisa. Swali linasema hivi, huyu faqihi yeye aliulizwa kuhusiana na wazazi wawili, idha mata sakhitain, pindi wamekufa hali ya kuwa ni wenye kukasirishwa, ni wenye kukasirika, ala alwalad, wamemkasirikia mtoto. Hal yumkin an yurdiyahuma ba'da wafatihima, je, pana uwezekano wa kuwaridhisha wazazi wale baada ya kufa kwao? Ndio washakufa, lakini wamekufa wana chuki na mtoto, wamekufa hawako radhi naye, wamekufa wazazi, kilikuwa kitimtimu yani baina ya wazazi na mtoto. Sasa mtoto amekaa akajifikiria, akaona mimi huko ninakokwenda hata nimekosa radhi ya wazazi wangu. Sasa ndio swali linakuja, je, pana uwezekano wa kuwaridhisha wazazi wale hali ya kuwa wameshafariki, wako kwenye makaburi yao? Qila, pakasemekanwa hivi, yumkinu bithalathati ashya, pana uwezekano wa kuwaridhisha wazazi wale, lakini kwa mambo mangapi? Matatu. Awaluha an yakuna saliha, Jambo la kwanza kwamba huyu mtoto awe ni mtoto mwema kwanza. Wathani an yasila qarabatahuma, ya pili yake aunganishe undugu wa wazazi wale wawili. Ndio hili swali ulikuwa unaliuliza, aunganishe undugu wa wazazi wale wawili walioondoka. Labda upande wa baba huu kuna wapo akina ami, lakini upande wa mama kule wapo akina mama. Sasa wale unawaunga undugu, kwa maana kwamba usiwapoteze, unawafuatilia hali zao, maisha yao, wanaishije, wanakwendaje, mnakwenda kuwasalimia kadha wa kadha, namna hiyo. Alafu tena wa asdiqaihima, na rafiki zao, kuwaunga marafiki zao. Make mama alikuwa na rafiki yake mpenzi, wanaaminiana, wanasaidiana, wanaishi pamoja, wanaongea hivyo. Yule rafiki yake mama pia naye ni mama, umuunge wakati mama yako amefariki. Wathalith, jambo la tatu, an yastaghfira lahuma wayad'uwa lahuma wayatasaddaqa lahuma. Hili ndio la tatu. Kwanza awaombe istighfari wazazi wake, awafanyie istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, kwa ajili ya wazazi wangu. Wayad'uwa lahuma, awaombee na dua. Mwenyezi Mungu, ninakuomba wazazi wangu sasa hivi wako kaburini, hawana msaada wa aina yoyote. Ya Allah, nainua mikono yangu usirudishe bure, ila na majibu yajibu. Ya Allah, nakuomba wazazi wangu uweke kwenye rehema yako, waweke kwenye pepo yako, waondoshee adhabu yako. Basi unambembeleza Mwenyezi Mungu kwa maneno mazuri kwa ajili ya wazazi wako.
Hapo kwenye aina ya kwanza ile aliposema
Mtoto mwema sio lazima iwe mwanzo tokea kuzaliwa, unaweza ukawa mtoto mwema baadaye. Sasa hivi umekuwa mkora mkora, lakini baadaye ukaacha ule ukorofi ukakaa sawa. Kule kukaa sawa ndio sharti ya kwanza.
Kwa kukaa sawa na wazazi au bado na haya mambo mengine,
Wewe mwenyewe kama ulikuwa huswali, sasa umeanza kuswali. Labda ulikuwa hufungi, sasa umeanza kufunga. Ulikuwa unapiga watu, umeacha kupiga watu. Ulikuwa wewe ni mtu mkorofi mkorofi, ukorofi umeuacha. Wewe hapa ndio waladin saleh, huyu ni mja mwema. Mja mwema kazaliwa na watu, basi huyu ni ibn saleh, mtoto mwema huyu.
Kama imepungua masharti kwamba ana nusu anayefanya, nusu hayafanyi, hilo ndio.
Ndio tunasema hiyo nusu ya nini? Ya wema, ya ubaya. Wema na ubaya unazidi upi? Mungu ndo anajua. Baina ya wema na ubaya anaufanyia mtu kipi kingi, Mungu ndo anajua. Wewe unaweza ukahisi tu kwamba da, fulani siku zote anaishi kwenye pombe, akiamka huko huko analala huko huko. Sasa leo ndo kaja msikitini, ile siku moja ile ukaiona kama ndogo, kumbe ile siku moja ndo ikawa imefuta yote yale. Kipi kikubwa? Ile dhambi ya mwaka mzima ile inaweza ikafutwa kwa muda mdogo sana. Hiyo siri anayo Mungu peke yake na mja wake. Kwa maana hii, kinachotakiwa mtoto awe ni mtoto mwema. Kwenye ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wa waladin salihin yad'u lahu, kipande cha mwisho kabisa hicho cha hadithi, na mtoto mwema. Sifa yake hapa imekuja wa waladin salihin, nati hii mtoto mwema. Kwa maana hiyo, mtoto mbaya hawezi kumwombea dua mzazi wake. Mtoto mbaya hawezi kumkumbuka mzazi wake. Hivyo mtu asiyomkumbuka mzazi wake kwa dua, asiyomkumbuka kwa sadaka, asiyemkumbuka kwa mazuri, huyu ndio mtoto mbaya. Kwa maana hiyo abadilike sasa, aache yale ya hovyo hovyo, akae kwenye mstari mzuri. Naam, tumefika Wayatasaddaqa lahum, na atoe sadaka kwa ajili yao. Tambihu lghafilina hiyo. An Anas ibn Malik anna nabiyya alayhi salatu wassalam, hakika Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi amesema, la yastaqimu imanu labdi hata yastaqima qalbuhu, imani ya mtu haiwezi kunyooka sawa, imani ya mtu haiwezi kunyooka sawa hata yastaqima qalbuhu, mpaka moyo wake usimame sawa. Wala yastaqimu qalbuhu hata yastaqima lisanuhu, na moyo wake hauwezi kukaa sawa mpaka ulimi wake kwanza ukae sawa. Ulimi, ukisema ulimi maana yake maneno hayo, maneno unayoishi nayo kila siku. We ulimi wako kila siku kazi yako kutukana tukana tu, kuwaudhi watu kwa ulimi wako. Wala yadkhulu lmuminu ljanna, wala mu'mini hatoingia peponi hata yaamana jaruhu min lisanihi, mpaka jirani yake apate amani kutokana na ulimi wa jirani yake. Kwa maana ya kwamba wewe una jirani yako nyumba ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, au wote ni majirani. Majirani hawa wapate amani kutokana na ulimi wako. Ulimi wako uwe msafi, ulimi wako uwe mzuri, maneno yako ya kuvutia, maneno yanapendeza. Wewe ukiongea na jirani yako, jirani anaona raha kuongea na wewe, huyu anapata amani. Hata likipatikana jambo sasa, mwiteni fulani aje hapa, unaitwa pale, anajua ukiongea wewe amani itapatikana. Ulimi wako uwe hivyo. Aha. Kwa hivyo mu'min haitoingia peponi mpaka ulimi wake uwe ni sababu ya kumpa amani jirani yake. Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, man akrama jarahu wajabat lahu aljanna, mtu ambaye amemkirimu jirani yake hakika imemwajibikia pepo. Jirani yake au jirani yako ukamkirimu, kwa maana gani? Umetoka safari, umekuja na mkungu wa ndizi, basi ukakata chana moja naye ukampa jirani yako, bwana, nimetoka safari bwana, hebu onja ndizi za Mlandizi hizo. Ana yule naye anapokea, anasikia raha, jirani yangu amenikumbuka. Maana wajabat lahu aljanna, Mtume anasema mtu huyu amewajibikiwa na pepo. Man adha jarahu la'anahu Allahu wal malaikatu wan nasu ajma'un, na mtu ambaye amemuudhi jirani yake, Mwenyezi Mungu atamlaani mtu huyo na malaika na watu wote watamlaani mtu ambaye amemuudhi jirani yake. Hapa unachotakiwa uchukue tahadhari kubwa, usifanye maudhi kwa jirani yako kwa namna yoyote ile. Ukiona kitu kitamkera jirani yako, basi kama ni wewe ndio mfanyaji au ni familia yako, fanya haraka sana hicho kitu kukizuia, usimkorofishe jirani yako. Ani nabii alayhi salatu wassalam annahu qala man anfaqa ala dhaif dirhaman, mtu ambaye ameitumia shilingi moja kwa ajili ya mgeni. Mgeni ametoka huko alikotoka, lakini amefikia kwako au amepumzika tu hapo kwako, ana safari yake bado inaendelea, lakini ni mgeni huyu, ukatumia shilingi yako moja, fakaannama anfaqa alfa, ni mfano kama ametumia shilingi 1,000, moja kama 1,000. Anfaqa alfa dirhami fi sabilillah, kama vile ametumia shilingi 1,000 katika sabilillah. Na ugeni usiuogope eti kwa sababu ndani huna mchele, ndani huna nyama, ndani huna samaki, ndani huna kuku, Wageni wamekuja, kuna unga tu na maji, basi usiogope ukapapatika ukahangaika. Shekhe wetu anasemaje? Gharibu dari jaakum atubihi na walihi, mgeni akija kwenye nyumba yenu basi mpeni kile mlicho nacho. Pika ugali. Sasa mgeni mwingine ana hila, mimi ugali sili, hizo ni hila. Kuna mwingine anachagua vyakula mgeni, basi ujue huyu sio mgeni, huo ni mtihani umepewa. Mgeni achagui chakula.
Wengine wanachagua kula maharage.
Ah, huyu anaumwa, huyu anayeumwa huyu tena. Kama masiku kama haya tulionayo, ni vyema kabla hata hujapika vyakula, ni sawa kwenda kumuuliza, e bwana wewe, chakula gani kinakuletea shida? Atasema bwana, mimi sukari situmii, mimi chumvi situmii, mimi mafuta situmii, sijui kitu gani, si atataja taja vitu. Kwa hivyo ataandaliwa kwa mujibu wa hali yake. Zamani ilikuwa ni makosa mgeni kumuuliza, makosa makubwa kabisa. Kwanza usimuulize utakula, ili kosa baya sana. Kosa la pili, utaondoka lini? Yaani hili ndio kosa baya zaidi. Mgeni haulizwi utaondoka lini, mwache akae muda atakaojisikia yeye kukaa kwa mujibu wa hali yake na shida zake zinazomweka. Lakini ugeni ule rasmia unakuwa ni siku 3, zile takriban zile za kiugeni ugeni zile siku zake ni 3.